Poleni sana kina Petro. Rais wetu Mheshimiwa Samia anawasalimia. Ndio ameagiza hii yote mhudumiwe bure bure tu, vyakula, matibabu mpaka mtakaporejea nyumbani. Na sisi tumekuja kuwawakilisha, kuja kuwaona. Nawapa pole sana. Rais akiona anatakiwa kwenda mahali pengine aende, na atapata matibabu bure na huduma za chakula bure na huduma zote. Kwa hiyo tunataka pia arejee akaendelee na majukumu yake nyumbani. Pole sana mgonjwa. Kwa taarifa za madaktari na matumaini utaimarika tu. Na unasalimiwa sana na Mama Samia. Ndio aliagiza ulazwe hapa upate huduma bure na chakula pia bure. Pole sana. Asante. Vipi, niambie kwenye familia wote mko salama?
Wote tupo salama mheshimiwa, tunashukuru kwa msaada wa serikali, ila bado wengine wenzetu tunawatafuta.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini tunashukuru kwa sisi tuliofika hapa tupo salama kabisa, na tunashukuru kwa msaada pia wa serikali.
Nashukuru. Ndio, ndio.
Ndiyo mheshimiwa.
Wala msiwe na mashaka.
Ndiyo.
Kama ambavyo nimesema jana na naendelea kurudia, tumekuja kuwaletea salamu za Mheshimiwa Rais Mama Samia.
Ndiyo. Ndiyo. Tunashukuru.
Amewaambia mtulie, serikali iko hapa inawahudumia.
Ndiyo. Ndiyo. Asante Waziri Mkuu.
Tutafanya hivi, tutafanya tathmini pale nyumbani pakoje, basi baadaye tutapeana mwelekeo mzuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa nyie mtulie tu.
Tunashukuru sana kwa amina. Amina.
Kila huduma zote muhimu za msingi zinapatikana.
Asante.
Tutajitahidi kufanya hivyo.
Tunashukuru sana.
Poleni sana.
Asante waziri.
Tumekuja kuwapa pole. Lakini tumekuja pia na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia. Anawapa pole sana. Anawasihi wakati huu wa matatizo haya muendelee kuwa watulivu. Mtulie, serikali ipo. Na yeye mwenyewe ametuagiza muhudumiwe. Sasa mtaanza kwanza kukaa hapa, serikali inaweka utaratibu mzuri wa namna ya kufanya. Wenyewe mtulie, kila mmoja na familia yake, na utaratibu utapewa kila siku. Kwa hiyo tunawasihi muendelee kuwa watulivu hivyo hivyo.
Mheshimiwa Rais amesema eneo hili lote liendelee kufanyiwa kazi. Kama mnavyoona mitambo inafanya kazi na malori yamekuja na mitambo mingine inakuja. Malengo katika kipindi cha siku mbili tatu, eneo hili lote lirudi katika hali ya kawaida ili muendelee na shughuli zenu. Barabara hii najua ni ya lami na imeshapoteza na sura. Waziri wa Ujenzi yuko na timu ya TANROADS hapa, watahakikisha hapa panaendelea kutoa huduma. Barabara za pembezoni kama tulivyosema, TARURA chini ya TAMISEMI wako hapa, TARURA mkoa, wilaya na makao makuu wako hapa. Barabara zote za mitaani zitafunguliwa haraka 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 ili zirudi katika hali ya kawaida, muendelee kuzitumia vizuri. Eneo la masoko kama kazi ilivyoanza, makatapila yatapita eneo lote la masoko kuondoa matope yote na kuyapeleka huko mbali, ili eneo hilo libaki kama ilivyokuwa awali, kazi iweze kuendelea za biashara. Kwa hiyo nitoe wito wananchi, wakati serikali ile jukumu lake, pale ambako unaona unaweza kusaidia, usihofu. Nenda kwa mkuu wa kitengo hicho, mwambie unataka kusaidia kwa namna gani, lakini serikali ipo na inawafanyia kazi. Mahitaji ya magari kama ambulance, mahitaji ya vifaa vya ujenzi, yote haya ni maeneo ambayo tunahitaji pia kuimarisha hapa. Niwashukuru wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao mmeleta wapiganaji wetu hapa kuja kuwasaidia watu wetu na kuwahudumia Watanzania walioko hapa. Tuendelee na kazi hiyo. Tunatambua iko kazi kubwa ya kiafya. Matatizo kama yanapotokea kunakuwa na magonjwa ya mlipuko. Nashukuru waziri yuko hapa, naibu waziri wake yuko hapa, mganga mkuu yuko hapa wa serikali, na wote madaktari mabingwa wako hapa. Kwa hiyo msiwe na mashaka kwenye huduma za afya. Na sasa ukisikia tatizo lolote la kiafya, wahi haraka sana hospitalini, kwa sababu hali hii inaweza kuzusha magonjwa ambayo Hatutaki tena yaendelee na yaambukize wengine. Ukihisi kuna tatizo, nenda kapate huduma.